Keya TV, kisima cha elimu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تدخلنا بها جنتك العلية. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومعلمنا محمدا رسول الله، فجزى الله خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث حديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، فنعوذ بالله من عذاب النار. أيها الإخوة الأعزاء، أما بعد، يكم حميدي الله سبحانه وتعالى na kumtakia rehma za ziada na amani kiongozi wetu wa umma Alhabibi Mustafa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alawal, usikum wa nafsi wa iyaya bittaqwa Allah jalla fil ula marratan ula. Awal, ya kwanza kabisa nahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiko kwenye mafanikio yetu makubwa fi dunya wal akhirah. Wakadhalik kwenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala ndiko kwenye kupata hasara katika maisha yetu ya dunia na akhirah. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe katika miongoni mwa waja wake waliokuwa wema fi dunya wal akhirah. Ikhwan fillah, anwan khutbatu al-yawm, anwan ya khutba yetu ya leo, biauni llah, biqudrati llah, biizzati llah, kwa kuwezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala tutaishi katika miongoni mwa aya zilizopo katika Suratul Hujurat, aya nambari 11. Nini Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika aya hii? Yatakikana muumini asikilize Qur'an, maneno ya Allah biadhani alqulub qabla adhani aljawab, uyasikilize maneno ya Allah kwa masikio ya nyoyo kabla masikio ya kawaida. Na Allah anachokitazama kwa mwanadamu ni moyo wake. Mwenyezi Mungu atujalie Tuyasikilize maneno yake kwa masikio yenyewe. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa al-ismu al-fusuq ba'da al-iman waman lam yatub fa ulaika humul zalimun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Allah anasema katika aya hii, ameanza kwanza na harfu nida, harfu ya kutuita sisi waumini. Waman huwa adam, ni nani aliyeamini? Ni wewe na mimi. Allah anatuita, anataka kutueleza majambo ambayo ni muhimu sana, lazima tuyatekeleze. Enyi ambao mlioamini, Allah anasema la yaskhar qaumun min qaumin, na wala wasiwadharau wanaume kuwadharau wanaume wenziwe. Allah katukataza la yaskhar qaumin min qaumin, wala wasiwadharau wanaume kuwadharau wanaume wenziwe. Wala nisaun, asema wala nisaa, kule kuwadharau wanaume. Wewe mwanaume unamdharau mwanaume mwenziwe, Allah anasema hiyo habari si nzuri. Huenda asa ayakunu khaira minhum, wanaume wasiwadharau wanaume wenziwe, huenda wale mnawadharau ikawa ndio bora zaidi kuliko nyinyi. Na hii tabia tunayo, kudharauliana. Ayule ana nini bwana? Labda kwa vile wewe Allah kakupa uwezo kidogo, kakupa elimu kidogo, kakupa nguvu kidogo, basi umdharau yule ambaye hana vile ambavyo uliokuwa navyo. Allah anasema wala wasiwadharau wanaume kuwadharau wanaume wengine, huenda asa. Allah katumia asa, ni hakika, ni harfu taraji, lakini ni hakika katika maneno ya Allah. Huenda wale mnawadharau ikawa ndio bora zaidi kuliko nyinyi, na Allah kawaficha watu wake, kawaficha mawali wake. Huenda ile unamdharau ndio wali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo Allah katukataza jambo hilo la kudharauliana. Leo ondoka na nukta hii. Kama ulikuwa na chembe chembe ambaye kuwadharau wengine, basi hiyo chembe chembe uimalize. Wala nisaun, na wala wanawake wasiwadharau wanawake wenziwe. Huenda unayemdharau ni bora zaidi kuliko wewe, na ndivyo ilivyo. Usijione wewe ni bora kuliko mwingine. Sisi sote ni sawia, moja sawia, yani tuko sawa. Hakuna mbora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala illa bitaqwa Allah, ila isipokuwa kwa ule ucha Mungu wake. Kwa nini unawadharau waja wa Allah? Allah kampa kila mtu nafasi yake, kampa Allah kila mtu upeo wake. We nani mpaka wadharau waja wa Allah? Wala nisaun asa ayakunna khaira minhunna, na wala wanawake wasiwadharau wanawake wenziwe.
Wewe labda mathalan umevaa mavazi mazuri, umekuja Ijumaa, mashallah, unapendeza, unanukia. Basi ukimwona mtu labda kavaa mavazi ambayo sio, unamnyanyapaa, unamdharau. La, usimdharau mja wa Allah, hujamuumba wewe. Wanawake msidharauliane, ni katika majambo ambayo hayapendezi mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaendelea kutueleza, wala talmizu anfusakum, na wala msidharauliane wala msivunjiane heshima. Allah anasema hili jambo tunaishi nalo, kuvunjiana heshima, sasa hivi tunaona ni jambo la kawaida. Mtu kumvunjia heshima Muislamu mwenzie anaona ni jambo la kawaida, lakini jua kumvunjia heshima ndugu yako ni jambo baya sana. Na katika hutuba alizozitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika hutuba ambayo aliyoitoa Mtume, akawaambia masahaba maneno magumu makali, akiwa na jazba, akasema haramun alaikum dimaukum, ni haramu juu yenu nyinyi Waislamu kumwagana damu. Haramun alaikum irdhukum, ni haramu juu yenu nyinyi Waislamu kuvunjiana heshima, lakini haramu juu yenu kunyang'anyana mali. Mtume aliwaambia masahaba haya, si masahaba tu, na sisi tunaambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tusivunjiane heshima, tusivunjiane heshima. Kumvunjia heshima ndugu yako unapata madhambi makubwa sana, kumdhalilisha ndugu yako. Na wala msitukanane kwa makabila, Allah katukataza. Wala tanabazu bil alqab, msitukanane kwa makabila na wala msitiane aibu kwa makabila, msibezane. Haya ndio maisha tunayoishi nayo. Kutukanana tunaona ni majambo ya kawaida tu. Ah, yule nani bana, yule si Makonde tu, yule nani bana, yule si Mrangi tu. Limadha? Kwa nini? Kila mmoja ana sharafu yake. Kila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ametuumba sisi mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali, litaarafu, ili tupate kujuana. Inna akramakum inda Allah atqakum, hakika mbora mbele za Allah ni yule mcha Mungu. Mbona tunatukanana makabila kwa makabila? Mbona tunatiana aibu, tunatiana kasoro? Hakuna aliyekamilika, alkamalu lillah, kamilifu ni wake Allah pekee. Sisi sote hatujakamilika. Tuheshimiane, tusidharauliane, tusitukanane, tusisemane vibaya. Bisa lismu lfusuq ba'da al-iman, na kuitana majina ya kejeli. Allah anasema kule kuitana majina ya kejeli, yawezekana ukamwambia mwenzako jina ambalo halipendi, wewe ndio unamkazania kumuita. Na ndivyo ilivyo sasa hivi, mtu anajulikana sana kwa jina ambalo hajapewa na wazazi wake, kwa jina la utani. Allah katukataza kuitana kwa majina ambayo si mazuri. Bisa lismu lfusuq ba'da al-iman, jina baya kabisa ambalo utakayomuita Muislamu ndugu yako baada ya kuamini ni kule kumwambia kafiri, asi wewe. Subhanallah. Na haya tunaambizana, Muislamu anaanza akamkufurisha Muislamu mwenziwe, yule, yule kafiri tu bwana. Subhanallah. Muislamu unamwambia Muislamu mwenzako kafiri, huoni hata aibu, huna haya, kwa sababu ndogo ndogo tu, kwa vitu vidogo vidogo tunakufurishana. Bisa lismu lfusuq ba'da al-iman, jina baya kabisa ni kumwambia nduguye Muislamu yule kafiri, yule as. Mwenyezi Mungu atunusuru na haya, tuzihifadhi ndimi zetu. Ihfadh lisanak, Uhifadhi ulimi wako utaishi vizuri katika maisha yako. Ulimi ndio sababu ya sisi kutuingiza motoni watu wengi. Ulimi tunautumia vibaya katika viungo hatarishi, katika viungo vya mwanadamu. Ulimi utakavyoutumia vibaya, lazima utasababishia matatizo makubwa. Tuchunge ndimi zetu, tuheshimiane, tusivunjane heshima, wala tusidharauliane. Sisi sote ni wamoja, tumetokana na baba mmoja na mama mmoja. Mbona kwa nini tunadharauliana? Mtume akakataza, waman lam yatub faulaika humul dhalimun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na wale ambao watakuwa na tabia hizi za kudharauliana, kutukanana, kutiana kasoro, kuvunjana heshima, mtu anaishi na tabia hizi na wala asitubie kwa yale ambayo anayefanya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema huyu, wale hao ndio wale ambao watakuwa wamejidhulumu nafsi zao. Ikhwan fillah, kila mmoja ana akili. Haya tuliyozungumza ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, yachukua na uyafanyie kazi. Kama ulikuwa na tabia hiyo ya kuwadharau wenzako, wa kutokuwaheshimu wenzako, kuwatia kasoro, kuwatia aibu wenzako, basi jirekebishe, utakuja kuishia pabaya. Kuwatukana wenzako, utakuja kuishia pabaya. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika miongoni mwa waja ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, tawadha'u hatta la yabghi ahadun ala ahad, nyenyekeeni, mnyenyekeane nyinyi waja wa Allah, mnyenyekeane, mheshimiane, mjaliane. Mtume anasema tawadha'u hatta la yabghi ahadun ala ahad, mpaka asipatikane mmoja wenu juu ya mmoja wenu kule kujifakharisha, kule kujitukuza, kujiona yeye ni bora. Mtume akasema wala yafkhara, na wala msijifakharishe, ahadun ala ahad, mmoja juu ya mwingine, mimi bwana ni bora kuliko mwingine. La, kama alivyotangulia kusema, mbora wetu mbele ya Allah ni yule amchaye Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye takwa ya juu zaidi ndio mbora wetu. Hakuna ubora, laisa al-arabi wal ajami illa bitaqwa Allah. Hata kama utavaa mavazi mazuri ya namna gani, kama ucha Mungu huna, wewe si bora. Hata kama utakuwa mweupe wa rangi, hata kama utakuwa mweupe, la illa bitaqwa Allah. Rawahu Muslim, hadithi imepokelewa na Imam Muslim. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika miongoni mwa waja ambao wenye kuyasikiliza maneno yake na kuyafanyia kazi, na hakuna pepo ya msikilizaji wala pepo ya msemaji, bali kuna pepo ya mtendaji, ya mfanyia yule ambaye atakayefanyia kazi maneno ya Allah ndiye atakayepata pepo. Mwenyezi Mungu takuomba utujalie tuwe katika miongoni mwa waja wako waliokuwa wema fi dunya wal akhirah.
Keya TV, kisima cha elimu.